Tumekubaliana leo na Mheshimiwa Kagame tuanze kujenga standard gauge railway itakayounganisha Isaka upande wa Tanzania hadi Kigali. Mawaziri wote wanaohusika na infrastructure wa Rwanda na Tanzania wiki ijayo wakutane. Ikishindikana wiki ijayo, basi wiki inayofuata, sio zaidi ya wiki mbili, wakutane kupanga namna ya financing ya hii sections, kwa sababu feasibility study imeshafanyika, detailed design zimeshafanyika, transaction advisor alishateuliwa na ameshatoa ripoti yake. Kinachohitajika ni kujenga. Sasa tumekubaliana wakae wakubaliane namna ya financing na nini, nani anachangia nini na nani anachangia kiasi gani. Tutangaze tenda. Tunataka ndani ya mwaka huu mimi na Mheshimiwa Paulo Kagame tutaenda pale kuweka jiwe la msingi kwa contractor atakaye kuanza kujenga pale. Tumezungumza pia kuhusu support ya Tanzania kwa Rais Kagame atakapokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Sisi Tanzania kwanza tumeipokea hii taarifa kwa raha sana, kwa sababu tunamfahamu Rais Kagame, lakini pia Rais Kagame ni jirani wetu mwema. Tanzania na Rwanda ni pua na mdomo. Sasa chair atakuwa anatoka ndani ya East Africa Community. Nimemhakikishia kwamba Tanzania na marafiki wote wa Tanzania tutampa sapoti kubwa sana Mheshimiwa Rais Paulo Kagame katika nafasi hii atakayokwenda kuichukua, na nimemthibitishia kutokana na influence yake katika Afrika atashinda kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo this is my commitment, Your Excellency. I'm sure hii ni nafasi yako na hii ni opportunity pekee ya kuweza kuisaidia Afrika katika masuala ambayo ni muhimu zaidi. Matatizo ya Afrika hayakuletelezwa na Waafrika. Mheshimiwa Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika atayaadresi vizuri masuala haya, atayaadresi vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika, ataadresi vizuri masuala ya ukoloni mamboleo. Una uwezo wa kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika. Nimempongeza. Kwa sasa hivi mizigo imeanza kuongezeka ya kutumia bandari ya Dar es Salaam, imeongezeka mpaka tani 950,000 kwa mwaka jana. Of course tatizo ambalo limekuwepo ni biashara kati ya nchi hizi mbili inashuka. Hili tumekubaliana kwamba tuwaombe wananchi wa Tanzania na Rwanda washirikiane kikamilifu katika kufanya biashara kwa pamoja. Tumeeleza hapa kwamba tumepanga mikakati kwamba mwaka huu lazima tuweke jiwe la msingi la standard gauge itakayojengwa kati ya Isaka na Kigali. Hapo tutakuwa tumetengeneza mazingira makubwa ya kufanya biashara. Kwanza si biashara tu kati ya watu na watu, lakini pia tutatengeneza employment, kwa sababu katika ujenzi wa reli ile ya standard gauge kutoka Isaka kwenda Kigali wapo Watanzania na Wanyarwanda watakaoajiriwa mle. Ile nayo ni biashara.
The problem of young people and employment across Africa.
Tatizo la ajira kwa vijana katika Afrika ni tatizo la jumla ambalo linatokea sehemu mbalimbali katika Afrika. Na hiyo itahitaji kila nchi ya Afrika kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha wanajenga hatima ya vijana. Na hiyo itafanyika kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikitolewa kwa ajili ya vijana.
Na hiyo itakuwa ni rahisi zaidi endapo nchi zote za Afrika zitafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano ili kukuza biashara na uwekezaji ili vijana wetu waweze kupata ajira. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni sehemu ya jukumu langu ili kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinafanya kazi kwa pamoja.
So
Kwa hiyo hiyo itahusisha kwa nchi moja moja kwanza kutekeleza jukumu lake, lakini pia bara zima la Afrika kufanya kazi kwa pamoja. Lakini jukumu kubwa pia linabaki kwa vijana wenyewe, sio tu kile ambacho bara au nchi zao zinaweza kuwafanyia, lakini wao namna ambavyo wanaweza kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya maendeleo yao. Sisi tunatakiwa kuwapa elimu, kuwapa ujuzi na kujenga mazingira mwafaka kwa ajili ya wao kujiendeleza.
we need to give them education, we need to give them skills, we need to provide a conducive environment so that they can be able to do what they are able to do.